Ana Aishata zauji nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mama Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anna Hinda binta Utbata qalat, hakika ya Hindu ambaye ni mtoto wa Utba, qalat, alisema wakati mmoja, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna aba Sufyana rajulun shahihun, hakika huyu mume wangu ambaye ni Abu Sufyan ni mtu ambaye bakhili, ni mchoyo, ana mkono umekunja, haangalii familia yake vizuri. Walaisa li illa ma yadkhulu baiti, na sina ninachokipata isipokuwa kile ambacho kinachoingia kwenye nyumba yangu. Maana yake kile ambacho mume atanipa ndicho ambacho ninachokipata mimi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, khudhi ma yakfiki wa waladaki bilmarufi, chukua kinachokutosha wewe mwanamke pamoja na yule mtoto wako, lakini kwa wema. Mtume sallallahu alayhi wasallam anampa ruhusa Hindu aweze kuchukua kutoka kwenye mali ya mume wake pasi na ruhusa yake, lakini kile ambacho kitakuwa kinamtosha yeye na mtoto. Wapo wanaume shekhe wa namna hii shekhe, mwanamume anamuhisabia anachomtuma mke wake kila kitu. Kanunue tomato za 50 zitakuwa tomato kadhaa. Kanunue nyama nusu, kisha mwanamume yule anaikata ile nyama. Najua hizi nyama kuna pisi kadhaa. Baba we Sheikh, huyu ndio mwanamke anaangaliwa Sheikh. Huyu ndio mwanamke ambaye ni haki yake kuhudumiwa kweli. Mwanamume wa aina hii si mtihani. Au anakwenda sokoni mwenyewe Sheikh, ananunua kila kitu, analeta ndani ya nyumba. Si vibaya we mwanamume kwenda sokoni na kufanya shopping kwa ajili ya mke wako, si vibaya, lakini ubaya wake unakuja wapi? Unaenda sokoni unanunua kila kinachostahiki, alafu unakuja nacho nyumbani, unamwambia mke wangu, unaona hiki nahitaji kiende mwezi mzima, sitaki kuulizwa. Mwanamke yule afanye juu chini, she ni kichache, lakini anajiminya, ende hivi arudi hivi mpaka kitoshee. Haifai kwa mwanamume kufanya jambo kama hili. Umeambiwa utoe kwa kadiri ya uwezo wako. Muangalie kwa wema yule mwanamke, jaribu kumweka kwenye mazingira mazuri mwanamke kama yule. Kwa hiyo hapa ukiangalia mume ambaye kidogo ni bakhili, anabanabana pesa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamruhusu Hindu aweze kutoa kiasi cha fedha kidogo kwenye ile mali ya mume wake, lakini ambacho kitamtosha yeye na yule mtoto wake. Isiwe ni israfu ya kwamba umeruhusiwa basi ikawa unazikwepa zote. Kama leo baadhi ya kina mama wamesikia hadithi hii, sasa isiwe chanzo ikawa tunaibiwa sisi wanaume, ya kwamba tumesikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kamruhusu mwanamke aliyekuwa mume wake bakhili kuweza kuchukua kinachomtosha, basi na wewe ukaingia pale katika ile akiba yako, kila ukija shekhe, mke wangu si zilikuwa 50 hizi, kwani hujasikia Ijumaa wewe? Tumeomba tuchukue kinachotutosha. Kila siku twala ugali tu hapa shekhe na kumbu na omena, wakati twatamani nyama, tumechukua bwana hizo za kutosha hizo. Ukipigwa usinitafute. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 5364. Muslim kaipokea kwa nambari 1714. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi sahihi an-Nasa'i, utaipata kwa nambari 5435. Waqala Ibn Qudamata, Ibn Qudama na yeye amesema nafaqatu zawjati wajibatun bilkitabi wassunna wal ijma. Kuihudumia familia yako we mwanamume, kuilisha, kuivisha, kuipa vinywaji vilivyokuwa bora, wajibatun, ni lazima, bilkitabi wa sunnati wal ijma, Kwa kupitia Qur'ani, hadithi na makubaliano ya maulama, hauruki. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Libni Qudama, kitabu nambari 8 ukurasa 195. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah na yeye amesema, yajibu ala rajuli, inamlazimu huyu mwanamume an yunfiqa ala waladihi, atoe chakula kwa mtoto wake, wa bahaimihi, na vile vile mnyama wake, wa zaujatihi, na mke wake, biijma'i lmuslimin, maana yake kwa kukubaliana maulama wote. Nenda kwenye kitabu Majmuu lfatawa, kitabu nambari 8 ukurasa 535.